La dum da la li la la dum da la li la la. Nishasikia sana, nishasikia sana toka kwa watu, ikafika tua nikamsikia mwalimu. Michezo hajira hata ndoto kutimiza, kuna watu wanacheza hadi mpira wa miguu. Simetoka shuleni mpaka Pugu Boy, tumekuja hapa kuonyesha vipaji. Mwanzoni zoni sikukubali maisha ya sekondari, miseta ni hatari ja nikiikosa nitakosa usingizi, maana nishona michezo ipo ya aina nyingi, so football, lias, netball na volley. Hiyo michezo tunaicheza kiukweli, waga ni hatari hatari tu nikishapita. Tumetoka safari ndefu mpaka sasa UMISETA, michezo ya Kiafrika kabisa, na tumetikisa hadi huko kimataifa. Hata ukitazama pia inaburudisha, ila hii michezo nyie inafurahisha jamani, inaelimisha na ficha na bado sijatisha, mtanikosa kote, ila hapa mtankuta. Kuna michezo ya na michezo ya na michezo ya na michezo ya hii michezo ya amani, ni michezo ya amani, ni michezo ya amani, ni michezo ya kuna michezo ya amani, ni michezo ya amani, ni michezo ya amani, ni michezo ya.
Kumekucha najikongoja, yani kama naanza moja, nikitazama majumba magari, mi sina hata bodaboda, anetoa Mungu yangu na ngoja, na najitetea kwa hoja na pambana, maana leo bora jana afadhali, dunia imejaa vioja. Kama sio wewe Mungu ni mshukuru nani? Maana wapo walotamani nisingeona leo, nashukuru nipo. Mungu Baba, tupo duniani, wengine tunaishi nao na wafuasi wa shetani. Wanatamani tongepata chako cheo, wapeleke sipo. Sishindani nano nipiga majungu. Nwe na amani au sina furaha, najua ni wewe Mungu. Sina tamana nachojua sorangu fungu. Nachojali amani furaha na miso mtaka chao. Asante kwa kunipata pumzi tu. Asante, asante Mungu, japo maisha yangu swali ya juu. Asante, asante Baba, mi sina budi kukushukuru. Asante, asante Mungu, japo maisha yangu swali ya juu. Nakatasa moyo kwa kukata tamaa, najikokota nanguka tena najiokota. Yanakata saa moyo kwa kuidai si tamaa. Kama na mbavu sijui alipambania mangapi vilipotoka, labda goti kwa Mungu wangu, Mungu wangu. Ombi nisije aga dunia bila kupata nilichokusudia. Umri unakwenda na familia inaniangalia, na imani maombi yatatimia, maana penye ni hapana njia. Wendo Mungu akunitimizia, Mungu Baba, wendo msaada. Sishindani nano nipiga majungu, pena amani au sina furaha, najua ni wewe Mungu. Sina tamana nachojua sorangu fungu, nachojali amani furaha na miso mtaka chao. Asante kwa kunipata pumzi tu. Asante, asante Mungu, japo maisha yangu swali ya juu. Asante, asante Baba, mi sina budi kukushukuru. Asante, asante Mungu, japo maisha yangu swali ya juu. Asante, asante Baba, Baba.
Najiuliza ni nani? Ni mtoto wa Moses, jina langu Kelvin. Sipendagi sana kesi, nikipanda jukwani nachana kama na mkasi, sijali mtu wa mjini, nachana kwa uhalisi, hata wakikuna chela stress yoda gode ukimomba dawa umechagua njasa. Wengine hamjaelewa kwamba nini naongea, mkitaka kuelewa uliza leo leo. Nilipokuwa mtoto nilipitia changamoto, baridi pia na joto, nilipitia sikitoto, karibu Gongo la Mboto, kula vitu moto moto, ukitaka kiti moto zingatia maokoto. Stori zangu kizipata nahisi utasikitika, Maana sio rahisi kwa leo nilipofika, malezi ya mama wa kambo, mateso wanyanyasika, inahuzunisha eh? Tamaa lazima kushika. Malezi ya mama wa kambo nadhani mnajua, yeye akishika fimbo anapiga kuua, na anaposhika tambo hataki kimsumbua, anapokwambia jambo muda usijechukua, japo kuna wengine wamejaliwa ustaarabu, kiukweli ukiwa nao hautapata tabu. Kwanza wana upendo, upendo wa ajabu, yani kama kukuzaa na yeye kapata tabu, kutana na wewe hatari sasa, he, utajuti akuagiza sukari sasa kakosea, ukamletea asali kwanza, utapomgea atakupiga kama sukari na onyo atakugea. Anafuga kucha mbili mkono wake wa kulia, kidole cha kwanza cha pili kutoka panda kulia, jia hiyo telepate za kufinyia na hizi akizikata anaweka za bandia. Unapougua hospitali na kupeleka light, angejua haya ni malezi feki, angekuwa anatambua nawe wahitaji haki, angekuwa anatambua una uwezo wa kumshtaki. Jia, watoto wenu nguvu yenu, watoto wenu taifa lenu, watoto wenu nguvu yenu, taifa la baadaye, watoto wenu nguvu yenu, watoto wenu taifa lenu, watoto wenu nguvu yenu. Je, ana bonge la stiki kalilaza ukutani, asipolaza ukutani ataliweka mvunguni, akutume ukatae, wewe unahitaji nini? He, kosa dogo wala fimbo semani, hasa utoto sababu ujana shida na tabu, utu uzima adhabu, hivi ni wapi afadhali? Bado napiga hesabu la sijapata jawabu, ikishafikia ubabu hivi itakuwa vipi? Kweli siri ya mwana aijua mzaa. Napenda kuwashukuru wote walonikuza kwa level niliyopo, sifai kwa puzi, na ingekuwa vipi kama angenitelekeza hivi? Ona utani na maisha duniani. Mama ndio nguzo, nguzo kuu ya duniani, na kama sio yeye ungenyonya kwa nani? Nguo zako chafu angezifua nani? Wazazi wana thamani hawafananishi na nani? Mzee uko mtani naepishwa hadharani, ili kusudi lote wewe uende shuleni. Da kikubwa ombe kwa Mungu aliye juu mbinguni. Je, watoto wenu nguvu yenu, watoto wenu taifa lenu, watoto wenu nguvu yenu, taifa la baadaye, watoto wenu nguvu yenu, watoto wenu taifa lenu, watoto wenu nguvu yenu, taifa la baadaye, taifa la baadaye, je.
UMISETA UMISETA nitambue uwepo wako. UMISETA UMISETA nitambue uwepo wako. Maana kila kona, kila mtaa, kila mtu sifa zako. Tushiriki UMISETA, udumishe afya yako. Ukisikia goma hili mwambie na mwenzako. Sasa tuko uwanjani, ushindi wakati wako. UMISETA UMISETA, ah, UMISETA UMISETA, ah, UMISETA UMISETA, ah, UMISETA umekuwa ajira, hata rais anajua. UMISETA umekuwa ajira, hata walimu wote wanajua. UMISETA UMISETA, ah, sisi ni vijana tujitokeze kwa sana, tuweze kupambana, ushindi kushindana. UMISETA UMISETA imeletwa na vijana. Ah, UMISETA UMISETA, ah, UMISETA UMISETA, ah. Nikikumbuka miaka iliyopita nilishiriki mpira na riadha, nilizawadiwa jezi na kombe lenye pesa. Nilijikuta pahali nasema nilishangilia kama walivyoshangilia kwenye kombe la dunia. Yale mayowe ninataka kuyasikia. UMISETA UMISETA, ah, UMISETA UMISETA, ah, UMISETA UMISETA.
Huo mchezo wa Hemsiball ni mchezo mpya ambao tunataka kuona leo katika mazingira haya ya Pugu Sekondari. Tunaye kocha wa mchezo huu Madam Martha akitoa maelekezo kwa wachezaji wake hapa.
Shika hapa mpira unazidi kunyanyua, maanake ni mazoezi ya mkono, sawa? Na pia uwe na flexibility ya mwili. Unadunda hapa, yule anatakiwa audaki. Ukigonga chini tu hapa ni pointi ya kwake. Ukigonga usifike hapa kwako, yaani usidondoke chini, shadunda tu hapa, unatakiwa udaki. Na huu mpira lazima ugonge hapa katikati hapa, anaporusha lazima ugonge katikati, sawa? Kama hapa, haya da, sawa eh? Una da. Yes. Yes. Ah, Goli la huyu hapa hajadunda katikati. Haya, pointi 1-0. Yes. Pointi ya pili haijagonga ndani. Ehe, twende. Ehe. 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 Pointi ya tatu kakosa. Haya, twende.
Madam, huu mchezo unachezwa kwa dakika ngapi? Anaweza kucheza mpaka kesho hivi. Huko kuna muda maalum?
Hapana, wanacheza kwa seti kama ilivyo volleyball.
Ah, ni kama volleyball eh? Haijalishi muda.
Pointi ni 11.
Ah, okay. Kumbe hapa hatuangalie eti muda gani ah.
Wanabadilisha.
Kwa hiyo score
Pointi ya 4 hiyo haijagonga.
4
Score 4-0.
huu ni ngapi?
Mama wewe.
Okay.
Haya.
4-0. Ili ashinde apate point ngapi?
11.
11.
Aha, pointi ya 5 haijagonga kati. Twende.
Yes, ndio mchezo huu tunaambiwa kwamba ni mchezo mpya ulioibuliwa hivi karibuni na umeingia Tanzania. Tuna michezo mingi kwa kweli, ni mchezo huu mchezo haupo UMISETA, bali ni mwalimu ameuleta huku kwa ajili ya kupata wachezaji na vile vile kwa ajili ya kupata timu nzuri zaidi. Kwa sasa hivi tuna michezo mingi ambayo bado haijaingizwa UMISETA, lakini after all itakuja kuingizwa labda huko baadaye sana nchi itakapoona kwamba una umuhimu. Michezo ni burudani,
6-0.
michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni kila kitu. Kwa hiyo sasa na lazima na sisi tushiriki michezo yote ambayo inaweza kutufanya tukawa watu wa maana zaidi.
Haya, Manyeti Manyonyeo njoo hapa. Mchezo.
Wale nao ni timu nyingine ambao walikuwa nje
Endeleeni kucheza.
wakisubiria mchezo mwingine, na kuna viwanja viwili anaandaa hapo mwalimu, kama tunavyoona anavichora. Baadaye hii timu ya pili nayo hawa wanakuja watacheza hapa.
Nimeelewa eh?
Yes, wameangalia na wameelewa kanuni na sheria za mchezo huu, watauzingatia sana.
Fanya mazoezi.
Timu ya pili nayo iko hapa imeshaandaliwa.
Moja pale. Mbili pale. Moja. Tatu. 4, 2.
Unaona kama vile watu wana cheza cheza tu, lakini bado pointi zinapatikana pale. Yes.
Nani amefikisha 10? Ehe.
Bado pointi moja.
Kila mtu ajihesabie, kila mtu ajihesabie. Goli lako hilo la 4.
Bas, game over.
Game over.
Huyu hapa kashinda.
Wabadilishane. Haya, njoo nenda kule.
Wanabadilishana viwanja. Yes, ndio mchezo huo jamani, tunaona.
Ngoja nichukue
Huu ni watu wanaocheza ni special kama hawa.
Hapana, huu mchezo ni shirikishi. Wanacheza watu wazima wenye viungo vyote, lakini pia wanacheza hawa special ambao wana mikono. Hawachezi tu watu wasioona ndio hawawezi kucheza huu mchezo.
Okay.
Lakini mlemavu yeyote mwenye mikono anacheza mchezo huu. Na watu wazima pia wanacheza mchezo huu.
Tunashukuru kwa asante kwa hilo. Naam, ni kama tulivyoelekezwa kwamba huu mchezo unachezwa na watu wote isipokuwa Wale ambao hawana uwezo wa kuona mpira ndo hawezi kucheza, lakini kikubwa zaidi kama unaweza kuwa na mikono miwili ukacheza mpira huu basi unacheza. Naam, kama nilivyowaambia ni mchezo mpya umeingia hapa Tanzania na bado haujasambaa sana na ni mpya. Kama nilivyowaambia ni mpya, na hata kwenye mashindano mbalimbali yetu ya wanafunzi UMISETA, SIMISEMITA, sio nini, bado haijapitishwa mchezo huu. Naam, kila kitu kinapoanza lazima kianze na taratibu zake. Kwa hapa tuseme kwa Dar es Salaam huu mchezo umeanza na kocha wao ni huyu Madam Martha, ni miongoni mwa watu ambao wana utaalamu wa mchezo huu, na leo tuko hapa Pugu kwa ajili ya kuintroduce mchezo huu. Na watazamaji, ni mchezo kama unavyoona ni kwamba unatumia tenisi hii hapo, alafu tenisi kuna duara katikati limechorwa na pembeni kule kuna mistari. Akidunda pale katikati ya duara lile, ule anatakiwa adake. Akidunda nje ya duara automatically atakuwa amempa mwenzio pointi. Yes, hizo ndo taratibu, ndo sheria za mchezo huu. Kama ni kuokota, kwa kila mchezo una faida zake. Kama hivi tunavyoona faida ya mchezo huu ni mkubwa sana.